Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kubwa ambayo ameandaa na hii ni funzo kubwa sana kwa wasanii wengine. Karibu sana Mfalme.
Asante sana.
Baada ya zoezi la kukabidhi kombe,
Hongera kwa mechi.
Asante.
tunaomba viongozi mliopo kwenye jukwaa
Umepoteza bana.
Yeah, ndo mchezo.
msiondoke kwa ajili ya picha mbalimbali ambazo zitapigwa kwa mujibu wa mwongozo ambao tuko nao,
Kiujumla kwako kama mechi lakini tamasha pia kiujumla, ninyi kama waanzilishi wa Nifuate ilikuwaje?
It was beautiful kwa sababu tunachokifanya it's beautiful.
ambapo itakuwa ni picha ya wadhamini,
Yaani sina la kuambia, lakini kiukweli ukitaka nizungumzie
Usipige penati zetu tena.
picha ya watoto wenye mahitaji
Naona sasa msemaji
lakini
maalum
anakuonya.
ukitaka tuzungumzie game was nice, simple, haikuwa tough.
pamoja na picha ya kamati.
Yeah, haikuwa very much ambayo tumecheza. Watu walikuwa wanahitaji burudani, tumecheza mpira tu.
Naona timu Fei mlikuwa mnaitambia lakini wamekuja wameonyesha jambo la maana sana.
Hatujatamba sisi.
Asante, tunaomba mgeni rasmi
Hamjatamba?
Hawajatuambia kama kuna kikombe uwanjani.
urejee pale juu.
Hajasema.
Hawajasema. Kwa sababu kama tungejua kama kuna kikombe uwanjani,
Picha ya kwanza itakuwa ni mabingwa ambao
kicheki
Furahia bwana.
ni Team Fei na Bui.
cheki kikombe kwanza.
Furahia, Fei anafurahi pale.
Hiyo ni picha ya kwanza. Tunaomba mwongozi kwenye picha.
Naona Fei anafurahi pale.
Safe. Ulisimamia hiyo kwa haraka upigaji wa picha
Wangesema kama kuna kikombe tungepambana zaidi.
Kwa ninyi mlikuwa mnacheza tu kama mechi.
mabingwa pamoja na mgeni rasmi.
Yeah, sisi tunajua mechi ya hisani, lakini wenyewe wanaloga mpaka mechi ya nani jamani?
Hiyo ni picha ya kwanza, mabingwa pamoja na mgeni rasmi.
Mechi ya hisani. So yeah, kitu kingine mnataka kujua?
Hiyo ndio itakuwa picha ya kwanza. Picha ya pili itakuwa ni team Samakiba ambao pia watapiga
Yes, wengi comment zimekuwa ni nyingi baada ya kukosa penalti pale Alikiba.
Obviously yes.
na mgeni rasmi.
Watu walikuwa wanategemea ushindi, lakini kukosa katika kwa penalti ni katika hali ya mchezo pia.
Tunaomba zoezi lifanyike kwa haraka.
Ndio.
Lakini nilikuwa na uhakika kabisa. Ila nilikuwa na uhakika nashinda, lakini sio bure, kuna kitu.
Fei, hiyo ni picha na mgeni rasmi tafadhali. Namna hiyo
Sio bure. Imekuuma sana hiyo baada ya kukosa mpaka ulishindwa.
Kuna kitu. Of course sijapenda kukosa, yes, lakini imetokea nimekosa, basi poa.
tayari. Dereva ambaye anaendesha gari la Abdukiba, tunaomba uende kwenye gari yako.
Yes, watu wanataka kujua the way ulivyoanguka pale chini ilikuwa ni kwa sababu ya kukosa penalti au kuna mshtuko uliopata wote?
Asante. Baada ya picha hiyo, picha ambayo inafuata ni washindi wa pili.
Wapi?
Pale ulivyoanguka chini, kuna muda ulilala kabisa kwa kifudifudi hivi, kwa umelala chali.
Tunaomba timu Samakiba msogee.
Tumenyimwa penalti.
Naomba timu Samakiba msogee tafadhali.
Kuna penalti moja tulinyimwa.
Sasa nifuate msimu wa 7 sasa hivi kwenu ninyi kama waanzilishi, ukianza na Samakiba lakini safari imeungana na Feisal pamoja na Bue, mnaona mwendelezo ama maendeleo yake kiasi gani?
Tunaomba Sefu lisimamie hilo kwa haraka.
Mwamko mkubwa sana tumekuwa sasa hivi. Kama ulivyoona wadhamini wetu Asas na Bin Slum, sasa hivi watu wengi ambao wanakuja. Stanbic wata jump in of course. Mpunga ule unauweka katika Stanbic. Kwa hivyo mwanzo ulikuwa mgumu, lakini sasa hivi mambo marahisi.
Baada ya picha hiyo,
Tunakwenda vizuri. Lakini sasa
watafuata watoto wenye uhitaji maalum.
unapoona jambo kama hili alafu ukalifumbia macho,
Watoto wenye mahitaji maalum watapiga picha ya pamoja.
unakuwa kama una upungufu wa binadamu. Unajua watu wanaojitokeza na kujitolea kwa wingi, kama watu wanakuja kwa wingi kuangalia, it means kwamba wana binadamu, wanakuja kucheki burudani, lakini vile vile wanajua kitu gani wanaenda kuchangia.
Baada ya picha hiyo ya washindi wa pili, itakuwa ni wasaa wa timu ya watoto ama watoto wenye mahitaji maalum kupiga na mgeni rasmi.
So mimi ningependa next time watu wajitokeze. Hichi tunachokifanya ni kikubwa, sio fahari. Tunafanya kwa sababu tunataka kuwasaidia wenye mahitaji maalum.
Okay, Alikiba, mimi nakupongeza kwa sababu kitu unachokifanya ni kikubwa sana na sio wote wenye IQ kama ya kwako wanafanya hivyo.
Tayari, asante. Zoezi la picha limekamilika.
Wito wako ni upi kwa wasanii wengine?
Asanteni sana. Tunaomba
Wasanii?
Yeah.
watoto wenye mahitaji maalum wasogezwe.
Kwa sababu lengo tu ni kutoa katika jamii, wao wafikirie tu, wawe wabunifu kufanya kitu kingine, kwa sababu mimi kwangu imekuwa ni rahisi kwa sababu mimi nishacheza Premier League.
Tunaomba watoto wenye mahitaji maalum tusogee, tuko nje ya muda.
Kwa hivyo imekuwa ni rahisi kwa sababu mimi ni mwanamichezo, mwanamuziki. So nimeweza kukusanya watu wawili ambao wanapenda muziki na wapenda mpira, wengine tu wapenda burudani, kujoin na sisi katika hiki. Ndio maana nadhani imekuwa rahisi, ila hakuna kingine. Lakini lengo tu ni kusaidia kwa wasanii wajaribu kufanya ubunifu waweze kujitoa katika jamii.
Okay, Abdukiba wakati